Bana Zuchu hatimaye ameamua kumjibu Gigy Money, Gig Mahela baada ya Gigy kuzungumza kile ambacho alikizungumza kwenye interview ambayo alifanya jana hivi nilikujuza, na Zuchu hajakaa kinyonge. Hizi ndo raha zenyewe ambazo sisi tunazitaka bana. Game inakuwa ina vitu vingi. Sema hatuombei matatizo bandugu, lakini ikitokea freshi tu, si ndio eh? Nimeona hata kuna washikaji walimind walipoona Rayvanny pamoja na Harmonize wamepatana wakasema da, nyewe wanetu mnafanya game inapoa sana bana. Na mimi nikauliza swali pia, hivi mziki ni bifu ama ni kuimba? Unaweza pia kuzungumza na mimi na sisi tukawa tunaenda sawa. Hapa tuko na beautiful babies wawili, anaitwa Gig Mahela na Zuchu. Gig bana, kuzungumza ni kawaida yake, tofauti na Zuchu. Na unajua Zuchu pia ana chawa zake ambao huwa anamtetea. Kwa mfano yupo Masha Love, Masha Manyonyo, yeye huwa anaingilia kati sana bifu za Zuchu, lakini Zuchu pia sometimes huwa anajibu. Sasa ngoja ni kurecall kidogo kile ambacho alikizungumza Gigy Money, and after that nitakuja kujuza jibu la Zuhura ile time tu baada ya Gigy Money kupost ile interview, halafu Zuchu kaja kumjibu. We kuweza kweli. Asante sana wewe ambao unaitazama Hot Chamber like now. Mimi nipo sana tu mpaka usiku wa manane. Mimi nilikwambia Hot Chamber tumeahidi na tunatekeleza. In case unataka kuendelea kuitazama Hot Chamber mara kwa mara, unataka habari zetu zinakufikia mara kwa mara, basi make sure pia umeturn on notification kengele, lakini pia umesubscribe kupitia chama ili hapa la Hot Chamber. Itakuwa inapendeza sana na itakuwa ni ile kinoma anoma, yani hautosimuliwa chochote na jirani yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa katikati kwenye jiji la Dar es Salaam, hapa katikati kwenye mtandao wa Instagram na vitu vingine mingi sana. In short, duniani hapa yani kukichafuka si tunachafuka pamoja, si ndio eh? Kwa wale ambao mmekuwa karibu na Hot Chamber mara nyingi mnaelewa kile ambacho kinaendelea kufanyika. Huwezi kumiss story yoyote hapa. So mwambie mwenzie kwamba Hot Chamber wako live like now, na story iliyopo mezani ni jibu la Zuhura kwenda kwa Gig Mahela, lakini Hot Chamber tunakuruhusu ewe pia mwana Hot Chamber kuandika ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click, then tunakuwa tunaenda sawa. Wewe niandikie tu chochote kile ambacho utakuwa na feel. Ushauri sisi pia huupokea na huufanyia kazi pia, si ndio eh? Asante sana, asante sana bana. Da, hii bongo hii. Hii bongo itakuja kutoana roho hii. Kuna interview ambayo inatembea sana ameifanya Gigy Money, ameeleza vitu vingi sana pale ndani. Kubwa zaidi ni namna ambavyo Diamond Platnumz ametajwa kutoka na yeye, lakini akaja kumuingiza pia na Zuchu. Anasema hamwamini Zuchu kwa chochote kile na hahitaji hata kuongea naye, lakini pia anasema hata huyu Zuchu mwenyewe anayejifanya ni yeye ndiye yupo na bebi wake Diamond Platnumz sijui na nini, kwa taarifa yake tu ajue yeye hajai kulala na Diamond Platnumz, ila Diamond amekuwa akimtongoza tongoza muno Gigy Money, ila Gigy hajataka tu, na angetaka wewe. Sawa sana bana. Kuna jumbe ambayo mimi nimepitia hapo, huyu mwanangu kaandika point fulani hapa kwenye hii caption, nafikiri da, hebu nishare pia na wewe, itakuwa inapendeza sana, si ndio? Nisome kwa ajili yako da. Wewe mwanetu umetisha pia, umeongea vitu vingi hapa ndani. Hebu nisisome, lakini summarize tu kile ambacho jamaa anamaanisha. Huyu jamaa anashangazwa pia anaposikia Gigy anasema Diamond Platnumz amekuwa anamtaka mara nyingi lakini hajataka kutembea naye na amekuwa akifuata. Yaani adhifu anatongoza lakini hamtaki Simba. Na ukirudi kwenye historia ya Gigy Money kwenye interview alizowahi kufanya, ameeleza mara nyingi sana anavyompenda Diamond. Yani yuko pale. Na jamaa anasema kinachomuuma Gigy ni kwamba Diamond kuwaacha kina Gigy ambao walianza kitambo game, akaja kuhangaika na Zuchu, halafu akimwangalia hata huyo Zuchu uzuri wake ulipokalia yeye haelewi. Eti mwanetu ameongea point eh. Sawa bana. So Zuchu bana, kwenye video clip ambayo ameiposti usiku wa manane, ameweka kipande cha ngoma mpya ya The Voice akiwa na Diamond Platnumz. Hii ngoma ina maneno makali sana, ila kuna sehemu wanasema wewe ni malaya kama malaya wengine tu. Kuna sehemu D Voice anasema uliniambia hujawahi kushiriki lakini nilipo vitu nikaona vinapita tu. So anasema kwa maana hiyo we ni malaya kama malaya wengine tu, acha kujificha ficha dada. Bana, noma sana. Bongo nyoso, bongo nyoso. Mimi najikuta na enjoy sana. Nimekujuza wewe unaweza kuenjoy pia kama utaendelea kuwa karibu na Hot Chamber, kwa sababu hakuna ambacho kimeharibika. Sisi tupo kwa ajili yako, tumeahidi na tunatekeleza. 2023 Bwana Mungu akitusaidia, mwaka huu hapa tunaumaliza pamoja na tutakuwa na vibe la kutosha, yani la kushanta sana.
Karibu, endelea kuenjoy Hot Chamber, tuko hapa. Mimi nipo mpaka usiku sana, usiku wa manane. I will be back. Nina dakika 3 tu hapa, nitakuwa nimerudi, alafu tunaendelea kubonga pamoja. Asante cha.